Na ulumu nyingi sana, ndugu Waislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia ni yeye ndiye ambaye huzipeleka pepo, yani upepo, fatusiru sahaba, hizi upepo ndio zainua mawingu yakapeleka juu. Na hii ndio mwanzo wa dauratul ma, ndio water cycle. Hii ndio mwanzo wa ule mzunguko au mviringo wa maji. Bila mviringo huu hakuna mvua, ndugu Waislamu. Na mnajua balaa ikitokea ikiwa hakuna mvua. Si kitambo sana, juzi juzi, mwaka jana hapa kulikuwa hakuna mvua Kenya. Angalia wanyama wangapi wamekufa. Angalia ndugu Waislamu, wa binadamu wangapi wamekufa kwa njaa na kiu. Kwa hivyo maji ndio uhai, kama vile Mwenyezi Mungu mwenyewe pia asema wa ameumba uhai kutokana na maji, bila maji hakuna uhai. Na hii mzunguko wa maji huu, Mwenyezi Mungu hakusema basi mimi naleta mvua, hii mvua kwenu, bali alikwenda na kutueleza haswa hii mvua mimi naitengeza vipi. Allahu Akbar, kuonesha na mapenzi yake, mimi naletea mvua kisha naelezea kwa mvua mimi naitengeza vipi. Na mwanzo huleta upepo ukachukua ile bukhari, yani mvuke wa maji, akaupeleka juu. Kule juu ndio akatengeza Mwenyezi Mungu mawingu, si mawingu yoyote, mawingu ya mvua, mawingu ya neema. Manake mawingu yako aina nyingi, kuna mengine mawingu hana mvua, lakini mtu atasema hii ni standard 4 primary physics. Lakini ukumbuke hii aya, ndugu Muislamu, ilishuka lini? Hii aya ilishuka karne 14 zilizopita, na wakati ule wa scientists wakati ule walikuwa ni John, ni Greeks wa Yunani na Romans Warumi, ndio walikuwa kwa advance. Kwa hivyo usidharau ukasema hii si nuclear physics, si physics ile hali ya juu sana, hii ni primary science, ukaidharau. Wajua walikuwa wakisema nini Magriki wakati ule? Wajua walikuwa wakisema nini Warumi wakati ule? Walikuwa wakisema ati juu huko kuna matanki ya chuma ya njaa maji, yakifunguliwa ndio yamwaga mvua. Angalia ujinga ulioje! Ndio Mwenyezi Mungu akamwambia hakuna tanki huko juu, ni mimi naleta upepo nainua mvuke, ikifika juu na utengeza mawingu kama mtakavyoona. Kisha isitoshe asema fayabsutu fi sama, kisha na mawingu mimi naeleza area nyingi, wayajalu kisafan, kisha nafanya mapande mapande, pieces, upepo wingu moja napeleka kule, wingu lingine napeleka kule, kule ambapo nataka mvua ishuke. Kwa hivyo si mambo ya karata tatu chai laki, ni mambo ambayo mwenyewe Mwenyezi Mungu amesimamia. Akitaka kunyesha mvua mahala pake atanyesha, akiwa hataki pale mahala hapati mvua. Makumbuka ile hadithi iko katika Riyadhus Salihin, ambao siku moja mtu katika Madina asikia mvua yasema nyesha katika bustani la fulani, mtu fulani Madina, wewe mvua nenda, wewe wingu nenda kanyeshe pale. Akastaajabu yule bwana, akaenda kwa yule sahaba akamuuliza, nasikia mimi nasema mvua je katika bustani lako kwa vipi? Akasema ndiyo, mimi nikitoa ile mazao chakula nusu wako maskini na nusu ndio kala mimi na wazee wangu na watoto wangu na hali yangu. Kwa vile alikuwa akitoa sana na Mwenyezi Mungu ndio akampa baraka nyingi, hata wingu pia lataja jina lake, nenda kamwage maji katika shamba la fulani. Wayajalu kisafan fatara albarqa yakhruju min khilalihi, kisha utaona matone ya mvua yashuka kutoka haya mawingu ambayo ya mvua. Fa idha asaba bihi man yasha min ibadihi idha hum yastabshirun. Na hii ni ile mvua neema. Wajua mvua kama nilivyowaambia ziko aina nyingi. Hii ni ile neema, mvua ya neema, ni ile ambayo mawingu yake Yametanda area kubwa, pengine wingu umetanda kutoka Mombasa mpaka Nairobi na kote ukaenda kwa jeshi, hakuna ngurumo, hakuna radi, hakuna bata, hakuna chochote, hakuna kushuka barafu na nini. Hii ni ile mvua ya neema, ndugu Waislamu. Sasa maji yakishafika juu kule, haitoshi tu yafike kule juu, bali Mwenyezi Mungu ajua akifika mahala juu mahala gani yafike. Ndio akwambia inna fi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wan nahar wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nas wa ma anzala Allahu minas samai min ma'in fa ahya bihi al-ardha ba'da mawtiha wa batha fiha min kulli dabbatin wa tasrifi ar-riyahi was-sahabi al-musakhkhari bayna as-samai wal ard la ayatin liqaumin yaqilun. Subhanallah. Aya ndefu ndugu Waislamu, lakini tushike hapa mahali Mwenyezi Mungu asema wa tasrifi riyahi was-sahab al-musakhkhari baina as-samai wal ard. Asema Mwenyezi Mungu yeye ndiye anapeleka ile mawingu kule mbinguni, ile heights. Ajua atapeleka wapi, baina anga na baina ardhi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ile mawingu akienda juu sana, kitu gani kitatokea? Maji itakuwa barafu. Barafu ikishuka itatupiga vichwa vyetu, vita vitapasuka, waliyadhu billahi min dhalik. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hapeleki juu sana, ajua pale mahali atapeleka. Akiteremsha chini, mawingu yatakuwa moto, na wingu akiwa moto hawezi kutoa mvua, ndugu Waislamu. Ndio akasema watasrifu riyah, watasrifu riyah wa sahab, vile azipeleka zile pepo na yale mawingu pia, yeye ndiye asarifishe, yeye ndiye ana decide yatakwenda kiwango gani juu, ili itoke mvua ya baraka, sio barafu wala ukame. Ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia yeye ndiye baada ya kuleta ile upepo na kuinua mawingu, haitoshi mpaka ile mawingu mwenyewe Mwenyezi Mungu ayapeleke pahala fulani, pahala maalum katika anga. Bila hivyo hakuna mvua. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala atuambia wa arsalna riyaha lawaqiha wa anzalna minas samai ma'an fasqaynakumuhu wa ma antum lahu bikhazinin. Allahu Akbar. Asema Mwenyezi Mungu arsalna riyaha lawaqih. Hizi pepo pia subhanallah, si tunaona wote ni upepo tu. Mwenyezi Mungu ana types, ana upepo kila aina, ana upepo special wa kuchunga zile mbingu, zile mawingu, kuyachunga ile mawingu yazae maji. Kwa sababu gani? Kwa sababu ile mawingu yataka vumbi, ndio yale matone ya maji yaanze kutengenezwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yale mawingu wale ule upepo ambao apeleka wa kutengeza mvua, wataka pia uwe na baridi, pia unataka ukusanye ile mawingu yawe dense. Yakiwa yametagaa sana hivi, hakuna mvua itashuka mpaka yale mawingu yafanye tight, ayakusanye, ayakamue, ndio azae mvua. Wasanna riyaha lawaqih. Sisi Mwenyezi Mungu asema sisi ndio tupeleka riyaha, pepo, upepo, ili kuchunga yale mawingu yazae maji. Watu wanaona fertilization ni katika binadamu tu, baba alete mbegu, mama alete mbegu, ziungane zile fertilization ndio mtoto azaliwe. Kumbe hata mvua pia itaka fertilization. Allahu Akbar. Mwenyezi Mungu atueleze. Usione mvua inyesha tu, kuna mambo, kuna science, na Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani science yake vipi wafanya. Kisha alafu katika yale matone kuna zile negative charge na positive electric charge. Ushafahamu? Ikiwa vitone vyote ni negative, kitu gani vitafanya? Vitakuwa vinajisukuma mbalimbali. Vikiwa vitone vyote vya maji ni positive, pia vitajisukuma viwe mbalimbali. Lakini Mwenyezi Mungu asema wa arsalna riyaha lawaqih, Sitoleta special upepo ili ufanye yale maji yasiende mbali na mbali, bali yaje pamoja. Kwa hivyo lazima ile electric charge Mwenyezi Mungu aiondoe, alete difference. Ikiwa ni negative afanye ya positive, ili maji yaungane, ndio matone ya maji yashuke, iwe mvua nzuri yenye baraka. Sio yakifika tu kule juu basi tu itakuwa mvua, la, Mwenyezi Mungu mpaka alete upepo special. Kisha katika aya nyingine Subhanahu wa Ta'ala atuambia walladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam, ni yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyeumba mbingu na ardhi fi sittati ayyam, katika siku sita. Kisha usijisumbue kuuliza hizi siku ni 24 hours, ni 1 year, ni 6 months. Yeye mwenyewe ajua urefu wa zile siku sita. Usijisumbue wewe. Wewe unaambiwa siku sita, sema hivyo kwa siku sita. Yeye Mwenyezi Mungu ajua urefu wa siku ni ngapi. Thumma stawa ala al-arsh, kisha Mwenyezi Mungu akastawi akatawala katika kiti chake cha ufalme. Ya'lamu ma yaliju fil ardi, Mwenyezi Mungu ajua kile kitu ambacho kiko ndani ya ardhi, wa ma yakhruju minha, na kile kitu ambacho kitatoka katika ardhi, wa ma yanzilu minas samaa, kile ambacho kinashuka kutoka mbinguni cha chini, akijua Mwenyezi Mungu. Wa ma ya'ruju fiha, na ile ambayo inaenda juu pia Allah Subhanahu wa ta'ala, Allahu Akbar, ajua pia. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum wallahu bima ta'maluna basir. Na Mwenyezi Mungu yuko na nyinyi popote mlipo, na yale mtendayo yeye Mwenyezi Mungu ayaona. Hasa ndugu Muislamu, niulize kitu gani ambacho chenye ndani ya ardhi kisha ikatoka iteremka katika mbingu kisha ikapanda? Si water cycle ndugu Muislamu? Manake maji yakichambua yakiteremsha yaje wapi? Si katika ardhi. Lakini ardhi yaketi kule Mwenyezi Mungu ahifadhi, halafu baada ya muda utaona zile streams, maji chemchem zile za maji zinatoka, springs, maji yanatoka kama vile Mzima Springs karibu na Voi. Ni maji ambayo yatoka ndani ya ardhi, yatoka nje. Ya'lamu ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha, Mwenyezi Mungu ajua yale maji ambayo katika ardhi na yale maji ambayo yatoka. Wa ma yanzilu minas samaa, kitu ambacho kinatoka kutoka mbinguni si mvua. Wa ma ya'ruju fiha, na yale ambayo yapanda yapandao, ndugu Waislamu, si ule bukhari water vapor ambazo zinapanda. Mwenyezi Mungu kama alivyotueleza ile aya ya kwanza, kwa yeye ndiye aleta upepo kisha ukainua mawingu ikapeleka juu. Sasa hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii ndio atueleze ile water cycle kwa maji ya bahari, maji ya mvua, Mwenyezi Mungu apeleka juu kama water vapor. Ikifika kule juu atengeza mawingu, mawingu mazuri ya mvua, kisha ateremsha chini kama mvua. Na kisha ardhi yenyewe katika ardhi, alafu sengine sikatoa kwa boreholes au kwa visima au wenyewe sengine toka wenyewe as water springs, kama ile Mzima Springs iliyo karibu na Voi. Alafu yakina ardhi pia yatoka. Lakini hiyo watu wakisoma hii wasoma kujua, si kujua tu Mwenyezi Mungu hapa yuwajua, maanake yeye ajua maji mangapi sisi tunahitaji katika ulimwengu. Maji yakizidi hapo ulimwengu, ndugu Waislamu, sitahangaiki kama watu. Maji yakipungua sikutakuwa ukame, alafu tutakufa pia kwa njaa na kiu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu si kujua peke yake, bali akontrole, ahesabu yale maji ambayo sisi tunahitaji, ili maanake tupele maji kwa kipimo kizuri, yasizidi tukaghariki kama watu wa Nuh, yasipungue tukaghariki kwa ukame. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia vile vile atuambia kuna mawingu mengine sasa. Haya mawingu ambayo tunayataja yote haya mawingu ya nahma, hakuna radi wala umeme wala nini wala ngurumo. Alam tara anna Allaha yuzji sahaba, wewe huoni? Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atumie ile uslubu ya kuvutia. Je, huoni wewe kwa anna Allah, kwa Mwenyezi Mungu yuzji sahaba, kuzisukuma zile upepo ule angani, thumma yu'allifu bainahu, kisha zile pepo kuzileta kazi Kusanya pamoja, ziko mbali akazileta pamoja. Thumma yaj'aluhu rukaman, kisha uweke marundi moja juu lingine, wingu hili juu lingine hili juu lingine hili juu lingine, badala ya kutanda kama vile mwanzo tulisema across, sasa amepanda kwenda juu. Fatara alwadqa yakhruju min khilalihi, na hii pia utamvua, lakini haina mvua gani hii? Sikiza Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala akwambia, wayunazzilu minas samai min jibali fiha min barad. Lakini hii mvua ndio ile mvua yaitwa hailstorm, ile mvua ya mawe ambayo badala ya kushuka matone ya maji hushuka vipande pande vya barafu. Kwa hivyo hii mvua hii kwa sababu mvua ya hatari, dangerous, sio kama ile mwanzo tulisema. Fayusibu man yasha wa yusibu man yasha, upata watu wengine na wengine Mwenyezi Mungu aondolee wasipate mawe ya kito. Yakadu sana barqihi yadhhabu bil absar, asema katika mvua hii kuna so strong lightning that it can make you blind. Billahi min dhalik. Kwa hivyo kama ni mwanzo mwanzo, hii ni mvua ile inaitwa thunderstorm, ile ambayo hushuka na thunder na hushuka na lightning, na hii ni aina nyingine pia Mwenyezi Mungu ameumba. Kisha finally katika aina nyingine pia Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala atueleza ya mvua, wa anzalna min almu'sirati ma'an thajaja, na hii mvua hupatikana katika equator, hata istiwaiye, karibu na equator, tropical forest. Sio namna ya kwanza, sio namna ya pili, namna ya tatu. Subhanallah, angalia science ya rain ya mvua katika Qur'an, Mwenyezi Mungu aeleza namna tatu au zaidi, ameshaeleza. Waanzalna min almu'sirati ma'an thajaja, tuteremsha katika yale mawingu yenye kuzunguka yale ni zile tornadoes, kama vile juzi usikie imetoka Florida kule, ile ambayo ilikuwa kubwa zaidi. Maanake zile hurricanes Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zifanya zile pepo zikaenda round, na hizi pia ni za hatari kwa Uislamu, maanake zinaweza kuleta kifo na zinaleta ukabirifu, uharibifu, lakini sana hutoka katika tropical forests kama utakavyoona. Linukhrija bihi habban wa nabata, lakini pia mvua hii yaotesha, maanake karibu na equator kuna zile tropical forests, ile misitu ambayo imejaa miti mingi sana. Wa jannati alfafa, asema kisha twafanya ma forest ambayo kuna miti mingi sana mpaka yale matawi ya miti yameingiana, yamefungana fungana. Kwa hiyo ni aina tatu ambayo ingine Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala atuambia kuna mvua ile ndefu ile stratified cloud ambayo mawingu yanaweza kuspread kutoka Mombasa mpaka Nairobi, wingu moja tu, ambao mvua yake baridi, haina barafu, haina umeme, haina radi, no lightning, no thunder. Ashatuleza. Kisha namna nyingine ni ile wanajalu rukama, ni yale mawingu yamepandana juu juu moja juu ile, ambao sasa hufanya vertical cycle, na ikifanya hivi ndio huanza ile thunderstorm, ikatoka lightning, ikatoka thunder, na sasa kwa mvua barafu, hailstorm, ile mvua ya barafu ambayo pia ni hatari. Kisha alafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambiaje? Kuna mvua ile nyingine ambayo iko karibu na tropical forest, ambayo ile maji yazunguka hivi na hutoa maji mingi sana, na pale hufanya ile miti ya tropical forest yakawa mingi sana. Lakini ndugu Waislamu, kama nilivyoeleza mwanzo, usidhani kuwa neema zote, mvua zote ni neema. Maanake sengine mvua huja kama ni adhabu, wanaudhu billahi min dhalik. Wakumbuka wakati wa Nuh, Sayyidina Nuh alayhi salam, Mwenyezi Mungu alipotaka kuondoa wale watu alifanya nini? Aliwatia mvua maji kutoka mbinguni, isitoshe kisha akaifanya ardhi pia ikawatoa maji mchemchemu, maji ya juu na maji ya chini yashikana. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia kama Mwenyezi Mungu siku ile, Allahu Akbar, ataka kumrehemu mtu angemrehemu mwanamke. Mwanamke ile mwanamke alikuwa na mtoto wake, Wa kiume kama miaka 3. Alipoona ile maji yajaa, alikimbilia mlima. Aliona kama vile mtoto wa Nuhu alayhi salam, aliona ile mlima utamsaidia yeye na mtoto wake wasife. Lakini alipopanda mlima, kitu gani kilitokea? Maji yalifika huko chini, akamuinua ile mtoto, akapanda naye juu tena mlima, maji yakafika waist, kiunoni, akamuinua tena mtoto, maji yajaa tu, maji yajaa tu, yakafika kwenye koo, akamuinua mtoto hivi, kisha ile maji yakamfunika yule mama kichwa, akamuinua mtoto yuko juu. Baada ya muda si muda, mama na mtoto wote wakafa. Waliyadhu billahi. Sasa yule mtoto ana makosa kwa sababu ni kafiri, sio? Wamekataa, walipokutana Sayyidina Nuh, wakataa kuamini. Kwa hivyo mtoto ameangamizwa kwa sababu kafiri. Yule mtoto ni makosa gani? Hana makosa maskini. Kwa hivyo ile adhabu ya Allah ikija, yachukua waliomo na walichukua wasiomo, wale waliofanya madhambi na wale wasiofanya madhambi, na safisha kabisa. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama Mwenyezi Mungu alitaka kumrehemu, angemrehemu huyu mtoto, maana yake yule mtoto alikuwa hana dhambi. Allahu Akbar. Dear brothers and sisters, today in summary we are going through the rain science that in the Holy Quran. Look at the beauty of Allah subhanahu wa ta'ala. He does not only send us rain, but he explains how he manufactures rain, how he makes rain clouds, how does he make the rain clouds pour rain to us in abundance so that we can drink, so that we can cook, so that we can survive in this world. And the first ayah that I recited for you, Allah says it that He sends winds which raise up the clouds to the sky. And this is what? This is the evaporation that takes place on the oceans, on the rivers, on the lakes. The water vapor, Allah does not just let hang it here, but He raises up into the sky. But you might say, this is just primary science. This is not nuclear physics. It's not great science. But remember, when was this verse revealed? This verse was revealed 14 centuries ago. And at that time, the great scientists were in Greece and in Rome. The Romans and the Greeks were the most learned people there at the time. You know what they were saying? They were saying that in the sky there are huge tanks of water. When these tanks are open, then they pour water as rain. What rubbish! What nonsense! They didn't know of the water cycle. So don't belittle this ayah because it is the knowledge is of primary physics or primary science. Because this verse, when they came, the scientists of that time who are Romans and the Greeks, they didn't know how rain is created by Allah subhanahu wa ta'ala. In fact, they were saying that the water tanks, metallic water tanks, where are there metallic water tanks in the sky? It's all nonsense. So this was advanced knowledge at that time. And then when it reaches the sky, Allah subhanahu wa ta'ala says that He spread these clouds. Not only that, He takes the cloud to a particular height. You may look, when you go on the road and you see clouds, you just see that they are there. No, Allah has put them. وَتَصْرِيفِ الرِّيَاحِ وَالسَّحَابِ. He says, I send them to a particular position in the sky. Because you can imagine if the cloud was sent too high, what will happen? All the water will freeze. What will happen? Ice will fall on our heads and we'll all be dead. But Allah does not send it too high. If He sent the clouds too low, what will happen? The cloud will be too warm and it will never rain. It will be drought. وَتَصْرِيفِ الرِّيَاحِ وَالسَّحَابِ الْمُسَخَّرِ بَيْنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ. Allah says, I am the one who takes the cloud to the particular position so that it doesn't rain hailstorm, ice, and also it doesn't become too warm so that there is drought and destruction. And then also Allah subhanahu wa ta'ala tells us that in the Holy Quran that He said, وَأَرْسَلْنَا الرِّيَاحَ لَوَاقِحَ. We send special wind to fertilize the clouds.
Because the cloud, as you know, the density is very low. So it can never rain until Allah subhanahu wa ta'ala increases the density of the cloud. The cloud also sometimes is too hot. So he has to send a wind which is cool to cool that cloud. The cloud, sometimes the raindrops are all same charged. Either they're all positively charged or all they are negatively charged. And you know when positive and positive is there, it repulses. They don't come together. They don't send rain. And if negative and negative is there, they repulse each other. And therefore there is no formation of rain. So Allah has to bring a special wind to neutralize the electric charge on the cloud. So that if there is positive and positive, he brings a negative to cancel the positive. Or if it's negative, positive and positive, he brings a negative to make it positive and negative so they can come together. But as I say, dear brothers and sisters, that don't think that whenever Allah subhanahu wa ta'ala brings rain, it's always a blessing. It could be a punishment. You know, at the time of Sayyidina Nuh, and this is a hadith of Rasul, authentic hadith of Rasul. It tells us that at that time there was a woman among the kuffar. And this woman had a son of about 3 years old. When he saw the water coming up, she ran away on the hill. And the water reached her knees. So she carried the child up. But the water still poured, poured and poured. And it reached her waist. She still pulled up the child, the son. Then the water reached her shoulders. She picked the child up. And then finally, the water reached her head. And she raised the child above her head. Finally, the water came and covered the woman, and the water covered the child. It perished. They all died. And Rasul says, sallallahu alayhi wa sallam, if Allah wanted to save any among the kuffar, among the disbelievers, he would have saved this child. Because the mother is sin, is a kafir, she is a kafir. So she deserves to be punished. But what is wrong? What mistake has this child done? So this is why us, we should be very careful not to annoy Allah subhanahu wa ta'ala. If you hear people, they say, "No, no, no, we want to legalize marriages. We want to legalize same-sex marriage. We want to get a woman married to a woman. We want a man to a man." We should not keep quiet. We should stand. Because when the adhab comes to punish them, it will not leave us alone. It will include us. Although we are not doing that sin of marrying a man to a man, a woman to a woman. Because when the adhab of Allah, it comes on billahi min dhalik, it includes everybody. Therefore you say, "Ah, I'm not, this doesn't concern me. This is Sharia, this is only a mistake. When the adhab comes, will come to them." No. When the adhab of Allah subhanahu wa ta'ala comes, it includes everybody. This is why our Rasul tells us that if Allah wanted to have mercy, to show mercy, he would have shown mercy to that son, because he had not done any sin. أقول ما تسمعون، استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. التائب من ذنبه كمن لا ذنب له.